Ni matumaini yangu mpenzi mtazamaji, kote pale ulipo, kwamba siku yako imekwenda vyema hapa. Leo tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2023 ni siku ambayo ni muhimu katika historia ya Kiswahili. Ni siku ambayo kwamba Kiswahili kinasherehekewa kimataifa baada ya shirika la UNESCO kutangaza na kuidhinisha Kiswahili kama mojawapo ya lugha za kimataifa. Ni furaha yangu mimi kama mwalimu wa Kiswahili, nina furaha sana kwamba Kiswahili leo kwa mara ya pili katika historia ya Kiswahili duniani kinasherehekewa kama lugha ya kimataifa. Lakini mimi japo nafurahia hilo kama mwalimu wa Kiswahili, yapo mengi ambayo kwa maoni yangu tunatakiwa kuyafanya. Mwanzo kabisa ni himizo langu kwa wataalamu wa Kiswahili, wapenzi wa Kiswahili na walimu wa Kiswahili pamoja na kila mtu ambaye kwamba yupo katika tasnia hii ya Kiswahili, tuweze kuunda na kutafuta namna ya kupata baraza la Kiswahili. Kwa hivyo unapata nchi mbalimbali kama vile Tanzania, taifa la Tanzania tayari lina mabaraza mengi ya Kiswahili, lakini Kenya hatuna baraza la Kiswahili. Na ni lengo langu kwamba kutokuwepo kwa baraza hili la Kiswahili hapa Kenya ni kutokana na kwamba hakuja kuwa na mshikamano baina ya wataalamu mbalimbali. Kila mara kuna mivutano mbalimbali. Wataalamu wa Kiswahili ambao mnanisikiza kupitia video hii, tafadhali naomba tupunguze migogoro hii. Namkumbuka Profesa Ken Walibora siku moja aliwahi kusema kwamba tunajenga, sisi ni wajenzi wa nyumba moja, mbona tunawania fito? Pili ni kwa serikali. Naomba kwa heshima na taadhima serikali iweze kuajiri walimu wengi wa Kiswahili, kwa sababu kando na kwamba walimu wanaajiriwa na tume ya kuajiri walimu TSC, serikali inatakiwa kuzingatia kwamba somo la Kiswahili limefanywa kuwa somo la lazima na somo la lazima katika shule za msingi na shule za upili. Ni lugha ya taifa na ni lugha rasmi. Kwa hivyo katika uajiri na masuala mengine ya walimu, lazima serikali ipe kipaumbele lugha ya Kiswahili. Na pili, nataka niwahimize wataalamu wa lugha ya Kiswahili, hasa waandishi ambao tayari wamekwisha kuzamia katika bahari ya uandishi kwa muda mrefu. Tusiwe na chuki miongoni mwetu, tusiwe na chuki miongoni mwetu, hasa kwa wachanga ambao kwamba wanaibukia, hivi kwamba tunazima ndoto zao. Na tatu ni kwamba naomba tafadhali kwa heshima na taadhima, naomba kwa heshima na taadhima katika baraza la Kiswahili, baraza la Kiswahili litakapobuniwa litakuwa ni baraza ambalo litakuwa na sukuma masuala ambayo yanafungamana na Kiswahili. Ukitazama kwa mfano katika shule za upili na shule za msingi hapa Kenya ni kwamba vipindi ambavyo vinatengewa lugha ya Kiswahili ni vipindi vichache ukilinganisha na Kiingereza. Ni ombi langu kwamba vipindi viwe sawa, kwa sababu hizi ni lugha rasmi mbili, Kiingereza na Kiswahili, lugha rasmi na lugha za kitaifa. Na mwisho ni kabisa kwa walimu, ewe mwalimu ambaye unanisikiza hapa, kwa maoni yangu ni kwamba wakati mwingine unasikiza wanafunzi tunapowafunza darasani wanasema kwamba sisi tumekiharibu Kiswahili, wanakiona Kiswahili kama somo gumu, lakini kwa maoni yangu nadhani kwamba tumechangia tatizo hilo, kwamba wakati mwingine tunataini mitihani ambayo kidogo inaenda nje ya silabasi ya Kiswahili. Unapata mitihani hata ya kitaifa inatainiwa nje ya silabasi, eti kwamba Kiswahili kinakuwa. Ukuaji wa Kiswahili si Kiswahili peke yake inakuwa, lakini lazima pia tuzingatie, tuwafanye wanafunzi wapende. Ndio maana unaona wanafunzi baada ya kidato cha nne, ukiwapa mtihani huo huo ambao waliofanya katika kidato cha nne, huwezi kupata chochote. Kwa hivyo ni himizo langu kwa kila mmoja, japo tunafurahia, najua ni kwamba bado yapo mengi. Ni hayo tu kwa sasa. Jina langu mimi naitwa Mwalimu Baxtone.